Ugenini msimu huu na ushindi wa kwanza tangu Desemba mwaka jana mlivyofunga Mashujaa. Nini ambacho umekibadilisha baada ya kuwa na matokeo mabaya hapa katikati?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kuwa na uvumilivu wa kipindi chote tulichokuwa tunakosa matokeo na tulikuwa tunaweka wachezaji katika utulivu, kwa maana ni kazi ngumu sana unakosa matokeo na ligi bado inaendelea na match back to back. Wachezaji saikolojia zao zinakuwa chini sana, kwa maana ya kuweza kucheza kwa nguvu yote kama hivi unavyoona. Ni kazi ngumu. Tulikuwa tunawatuliza kwamba ipo siku na sisi tutakaa, lakini kinachotakiwa kwanza kuwa unity. Unity maana yake mnapokosa matokeo haitakiwi kuonyeshana vidole. Kuonyeshana vidole kila mtu morali yake inashuka. Lakini wachezaji walibaki katika utimamu wao na morali kama hivi, basi inasaidia kuingiza vitu vya ufundi kuweza kupata matokeo katika mechi ngumu kama hii ya away. Kikubwa ni kujinasua, na kujinasua maana yake kuibakisha timu sehemu salama. Kwa hiyo ushindi wa leo unatupa faraja na confidence zaidi ya michezo mingine inayokuja, kwa maana kila mchezaji atakuwa na hamu na hari ya kucheza katika kila mchezo. Maana yake tulipokuwa tunakosa matokeo kama hapo awali nilivyosema, wachezaji morali zinapotea, lakini tujitahidi kuwaweka kisaikolojia kwamba na sisi tupambane, tuwe watulivu kuweza kupata matokeo. Kucheza mechi ngumu kama hii na Singida na kupata matokeo sio kazi rahisi. Kama hauko kwenye saikolojia nzuri, performance huwezi kuonyesha kama hivi. Lakini niwapongeze wachezaji wangu, performance wameonyesha, ukiacha kupoteza mechi ambazo kwa zimepita. Kuna mchezaji kama vile ujue imefika siku yake ya kucheza, na ma striker wengi wakina Charles Ilanfya wana kadi wamebaki kule, lakini ikishafika muda wako wa kucheza nitakutumia, na kama vile atacheza kwa moyo wote kama vile alivyocheza. Kwa hiyo hamna mchezaji ambaye kwa nitamdharau katika timu, yupo na ikifika muda wake atatumika, japo alikuwa atumiki kutokana na masini aliokuwepo, lakini ni mchezaji mzuri na anaweza kukupa kitu chochote kutokana na type yake ya kucheza. Ana spidi, ana kila kitu. Kwa hiyo vile ambavyo namhitaji katika baadhi ya mechi nitamtumia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie, amefanya kazi ambayo kwa tulikuwa tunahitaji.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.